Tuna kikosi bora, kikosi kinachoweza kufanya makubwa, basi tunahitaji tu tunapokwenda mafanikio yetu yatimie.
Tukizungumzia mchezo huu, ni mchezo ambao mmetinga katika hatua ya makundi. Baada ya makundi, mna mchezo tarehe 20 Oktoba, mchezo dhidi ya National Ahli. Huo ni mchezo wa African Football League. Testi hii mlioipata dhidi ya Power Dynamo, mnaongeleaje kiwango chenu, lakini pia mnaongeleaje mchezo huu wa ufunguzi ambao utapigwa katika dimba la Estadio de Benjamin Mkapa?
Ule ndio uwanja ambayo sie tunautegemea, yani ule uwanja tunauita kaburi. Yoyote alishakuja hapa Al Ahly amekaa sana, tumezika sana pale.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo tunasema tu tunarudi kwenye uwanja wetu ambayo uwanja tulouzoea, uwanja tunaouita kwamba yoyote atakayofika lazima akiingie kisu.
Ndio.
Kwa hiyo tunawaambia tu waje, na kocha atakaa chini, atatengeneza programu ya mechi ile.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna wasiwasi juu ya hiyo, tuna hakika kabisa tunaenda kupambana, tutahakikisha kwamba Al Ahly anaondoka kwenye hatua hii ya mwanzo ambayo tunasema kama robo finali, kwa sababu ndio tumeingia pale. Ukimaliza pale unacheza mchezo wa pili kama nusu.
Baada ya dakika 90 nimemwona pale Jean Otoba Baleke akichechemea. Pengine hii mnaipokeaje kama mashabiki wa Simba? Anaweza kukosekana katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison wa tarehe 5.
Ndio maana ukaona Boko kaingia naye kafanya makubwa, kufanya madogo. Hata kama anakosekana, siamini kama injury kubwa, kwa sababu injury inaweza kuwa ni ndogo, kuchechemea kawaida. Kwa hiyo ataenda bado, tarehe 5 ni mbali, lakini licha ya tarehe 5 Simba tuna kikosi kipana. Unaona kina John Bocco, lakini kuna Moses Phiri anatamani arudi tena uwanjani aje kufanya makubwa. Naamini akipewa nafasi na yeye atafanya yale anayofanya Baleke. Hamna mchezaji aliyokuwa uchu wana. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi ana uchu na akipata nafasi ataudhihirisha kuwa yeye pia ni bora. Umeona? Kwa hiyo hiyo wala haina shida, haitusumbui. Ndio maana leo hata Luis Miquissone alivyokosa hamna mtu anayolalamika. Kwa hiyo kila mchezaji mzuri. Wewe umeniambia Willy Essomba Onana kaingia kipindi cha pili, kaonyesha makubwa. Unaona akikaa na mita moja na mtu lazima amfanye kitendo kibaya, lakini anakuja anazo zile pasi za nipe nipe pale tuondoke. Unaiona ile sambusa ya yeye, unakuja na Clatous Choma na Saido, na Clatous Chota Chama na Saido, unaona walikuwa wanapiga wanaondoka wanaondoka. Ile ndio testa ya mpira ambayo wana Simba tunaitaka na imefanyika leo. Kwa hiyo tunasema tu tunatamani tena atakayekuja mwingine tumpe habari yake.
Tarehe 5 mnakwenda kucheza dhidi ya Tanzania Prison katika mchezo wa NBC Premier League. Kama mashabiki mmejiandaje? Safari ipoje kwa upande wako Mzaramo na mashabiki wengine wa Simba?
Safari iko vizuri. Unajua baadhi ya matawi mengi yanaondoka tarehe 4. Tarehe 4 mechi, tarehe 5 unafika kule usiku. Lakini mimi kama Mzaramo na tawi langu la nguvu ya Simba asilia Temeke, wilaya ya Temeke, tutatoa gari yetu itaanzia Sudani. Nauli 58,000, tutaondoka tarehe 3 saa 12 jioni. Kwa hiyo mwana Simba yoyote anayohitaji kwenda kusupport Simba, basi tunawaambia tuwapige namba 0713 477 118. Tutawasiliana, tutapanga taratibu, basi atakuwa na sisi kuungana, tutaenda kuipigania timu yetu Mbeya.
Simba nguvu moja.
Pamoja sana.